Jina langu ni Gregory Muriithi.
Na mtazamaji, tunaendelea. Asante sana ndugu yangu kutoka maeneo ya Meru kwa kuweza kutueleza. Nafikiri kwamba ukiangalia kwamba kila eneo lina imani kwamba lina wachezaji, kila eneo lina imani kwamba lina wachezaji. Kwa hiyo ni structures ziwekwe na pia counties, kwa sababu naamini kwamba kila county watu tunasikia kwamba kuna zile tournament za counties ambazo wanakwenda na kuna pesa ambayo pia wabunge walipewa ya sport ya kuweza kuitumia mashinani. Kwa hiyo nafikiri mbunge akifanya majukumu yake, governor akifanya majukumu yake, itakuwa rahisi kwa vilabu kwenda kupata the right players pale ndani, lakini hatuwezi kupata the right players na una uoga wa match fixing ama umeweza kuanza, kwa sababu tunahitaji wadhamini watusaidie, lakini kupitia yale ambayo yanaendelea ni ya kusikitisha, kwamba kuona orodha ya watu karibu 15 wamepigwa marufuku kutoshiriki, maanake walidanganya kwa njia moja ama nyingine. Nini inaleta hii? Maanake nakumbuka sisi tulisikia visa vya nyuma vilitangazwa kama miaka 2 tukashtuka pia, ambayo yalifanyika wakati wa Harambee Stars, lakini nafikiri orodha uliona kama 2 weeks ago ni ya kusikitisha.
Kansa ile. I think ni cancer, Rashid. Match fixing ni cancer katika soka letu la Kenya, na I think shida kubwa ama tuseme kiini cha match fixing ni njaa, ni poverty levels. Maanake unapata club mingi, tuseme kama 80% ya vilabu vyetu havilipi. Unapata mchezaji amelipwa mshahara wa mwisho maybe last year in August. Huyu ni mchezaji ambaye ana familia, ana majukumu, anafaa kulipa rent. Sisemi ya kwamba he's justified to do what he's doing because si kila mtu ambaye anafanya. Lakini ukienda deep down, wachezaji wanafanya match fixing kwa sababu ya njaa. Na nadhani wamekuwa very very intelligent because unapata si ati kuna time nilisema kampuni za kamari Kenya zitoe game za Kenya kwenye site zao, lakini unapata wachezaji pia hawafanyi match fixing kwa site za Kenya. Wameenda mpaka nje, unapata sijui wanaekelea sijui wapi Bulgaria sijui wapi. So imekuwa very deep rooted, na nilikuwa nasoma juzi kwa gazeti nadhani wanasema ya kwamba I think serikali inataka kucriminalize hicho kitendo cha match fixing because I think if they make it a crime then inachukuliwa kama crime nyingine yote, because saizi vile sheria iko, hata kama kuna evidence ya kwamba mchezaji alifanya match fixing, you cannot prosecute him in a court of law. Lakini hata wakileta hiyo, wakicriminalize, how do you prosecute a player ule amefanya match fixing? Where is the evidence? Because inafaa ikuwe beyond reasonable doubt. Sasa mchezaji
Lakini nakumbuka Bramwell, wakati wa nyuma, wakati ndio kulikuwa kunakuja masuala ya hizi kampuni ambazo zinasaidia soka za kamari, watu walisema kwamba kuja na sheria ambayo itakuwa sio kama kampuni ya kamari, lakini sheria chini ya policy ya shirikisho kwamba vilabu visishiriki ama wachezaji wapigwe marufuku. Palikuwa na huo mjadala, sijui uliishia wapi, kwamba kama ni wadau wote wa Gor wanajua washiriki, kama ni Wazuo washiriki, kama ni wa Kariobangi hawashiriki, ili kwamba tuweze kufunga huo mwanya wa mtu kushawishika kuweza kushiriki.
Tunajua washiriki, Rashid, tunajua washiriki, lakini vile ambavyo nakwambia inakuwa ngumu kuchukua hatua yoyote kwa sababu match fixing is not a crime according to the laws of the land. Sasa it's not allowed, yes, but wanaifanya kwa sababu
But not allowed according to football. So can we have a policy ambayo itakuwa ina govern soka yetu Kenya under the federation?
Hiyo Rashid, labda si kama naweza,
itakuwa ngumu.
Haitowezekana.
labda naweza kama naweza
Sababu tunaweza kuwa na bylaw tu ndogo ambayo iko chini ya shirikisho la soka kwamba ukipatikana hivi, sisi kwetu kinyume kwa sheria zetu za soka, hichi ni kinyume cha sheria.
exactly, ama ni simple tu kuongea na ni ku make sure kwamba, angalia Rashid, I think to me just to make sure kwamba unajua wachezaji unapata wana bet mpaka game zao wenyewe, unaelewa?
Ni ngumu, Rashid. Wacha amalize alafu nitakwambia kwa nini ngumu.
So to me the only thing I think maybe betting companies to make sure the government itusaidie ama federation pia to push all the betting companies zitoe game za Premier League ya Kenya na NSL.
Hawaekelei kwa kampani za Kenya, ndio maana nakwambia
Unapata wanawekelea
Lakini
wanaekelea Kenya, lakini wanaekelea nje
hata unajua mtu
Boniface Amani, itakuwa shida kwa sababu ndio betting company ije inataka kutapu na fan base ya timu fulani.
zaidi.
Kwa hiyo ni kwamba kama nimekuja Kenya na sieki mechi za Kenya na tayari kwamba najua kwamba hapa kuna ushabiki ninaoitaka hapa Kenya, lazima nianze na kile kitu mashabiki wa Kenya wanapenda.
Lakini the same thing ilikuwa na happen China. Ilikuwa kubwa sana. Hiyo betting nani ilikuwa kubwa sana China. What did they do? Walirudi chini waka round off Anybody mwenye alikuwa all those wale wase magang za betting na nini, wale walikuwa wanawekelea hizo games na nini na nini, wote walifungwa, wengi walifungwa life imprisonment.
Boni,
So to me I think also kupata tu hawa watu vile kupata hizo nini is just simple, kwa sababu ukiangalia kuna ka trend, there's a trend ya wale wasee wa betting wale wanaangalia, na trend pia wale wasee wanafanya nini, wanafanya wana investigation ya wale. Unapata betting it's not only about kwamba ni mabao, they don't only bet about goals. Unapata wana bet mpaka penalty, corner. Unapata tu mchezaji ako hapo peke yake ametoa ball corner, amekula card, red card.
kadi, red card.
Unaona, it's a racket, it's a racket.
Tosh nadhani ako na point na, najua Tosh anajikuna sana.
Huyu ni
Anajikuna sana kwa sababu unajua kwa nini? Tosh amekuwa aki highlight hizi issues na nataka sana umpatie wakati. Lakini kabla ya Tosh akam, mimi ile kitu mimi naweza kukwambia.
Atueleze. Naam. Unajua wasema nilikuwa nafikiri kama labda pengine ndio mdau.
Yeye anajikuna sana, anajikuna sana kwa sababu pia kuna atakwambia mwenyewe.
Criminalization bana.
Lakini Rashid, it's very sad because unapata kuna game ilichezwa last weekend. Unapata kwa group zetu za WhatsApp za local football, mtu anakuambia guaranteed hii game itakuwa na over 3.5. Na kweli, true to his words, first half unapata timu ishafunga 3-3. Huyu inamaanisha huyu jamaa alishawekelea beti yake imefanya nini?
Imeingia
Imeingia. Na hizo betting nakwambia Boniface Ambani will be surprised. Hawaekelei kwa local betting sites. Wanaekelea nje because local betting sites ziko na limitations.
limitation.
Unaona? Kule nje unaweza pata mtu ameekelea hata 1 million. 1 million with odds of 4 or 6. My friend, we ni milionea, lakini sasa kitu cha kushangaza wachezaji wenyewe pia bado hawana kitu.
Uko mbali.
One
Unaona Rashidi,
Hatujui pesa inaenda wapi.
tukiangalia hiyo story ya match fixing, tunaiangalia at face value, lakini hatuiangalii in depthly. Nili draw attention kwa hiyo kitu ile wakati ili tu affect sisi personally, sisi kama baada ya kukuwa affected tukapelekwa NSL, kumbe hatukuwa tufai kuwa NSL, ikakuwa tuende Div 1.
Kama Zoo FC ya.
Div 1.
Ukijaribu kuangalia hiyo PDF report from FIFA ikikupatia hiyo analysis, si venye tunafikiria match fixing inafanywa hapa saizi. Betika, SportPesa, name them, hizi ziko hapa, ziko licensed na serikali ya Kenya, eh? So ni kumaanisha they are regulated. These people are investing heavily in dark webs East Europe. Pale ni watu wanachezea, kuna that cohort, kuna hiyo cartel mnye wako kwa hiyo shughuli na wako na maagents hapa hivi. Ukijaribu kuangalia naturally boli yetu ya Kenya, kuanzia hata wachana na enzi ya kina nani ya Boni, ukijaribu kuangalia hadi zile enzi za kina Kila, kina Simiyu, Francis Oduor Kila, hiyo wakati game za Kenya, hata sisi wenyewe national team tukienda nje, goal scores zetu zinakuwaga 2-1, 1-0, ukijaribu kuiangalia hivyo, lakini of late 3-3, 5-4, nini nini, but ni nini kiini, ni nini ilichangia, eh?
Francis Oduor.
Kitu mnye ilichangia ni hiyo vulnerability tu. Walikuja wakapata upweke kwa nini game yetu, na wakakuja wanakaa wakaangalia, ah, huyu Tosh ana maneno mingi, huyu Tosh ako na azimio ya kutaka kukua mtu fulani, yani kujistahimili kimaisha. So akikuja akikuangalia wewe una maneno mingi off the field na nini na nini, wana sport, the talent sport, wanakuja wanatafuta, wanasema Kiarie Mbugua huyu sasa ndio nini, eh? Na hiyo cartel ukijaribu kuifuatilia imekuwa kubwa, imekuwa kubwa mnye.
Sana.
So saizi by criminalizing it ni one step, but bado kuna vitu mingi sana. Tutarudi tu pale bado kwa basics, because the vulnerable state ya boli yetu ndio ilitupeleka pale pale. Kama Zoo tulikuwa very much honest na mchezaji, tunakuambia sisi tunakupatia platform ya ku, lakini si unajua wanakuja wanakuambia hapa hivi, unaambiwa uende usome wapi ile shule yako Boni Keroka, uende usome Keroka ama tukutafutie kazi wapi industries.
Ikeroka.
Lakini sasa mtu akikuja hajaipata 40,000 to 50,000, and the sickening bit, ule mtu anapata pesa kidogo kwa hii the tail end of the deal ni mchezaji 40,000 5. There's a case of our player in Mombasa, aliambiwa utapata penalty masaa fulani na fulani, ukipata hiyo penalty ipige juu. He did exactly that. Alipewa pesa ngapi? 3000.
$3,000
Ai, nani? 3000 Kenyan shillings. So tukirudi tukijaribu kuangalia hii kitu, hiyo criminalizing it ni it's a
Abraham.
So tuchukulie, turudi Kiarie.
reaction.
Kama nyinyi ambao labda pengine mmepata mtu mmoja wa pili katika timu yenu, anasema kwamba hakuna sheria ambazo nyinyi wenyewe wakati mmepata ushahidi kwamba Rashid na Boni wamepoteza ile penalty, nyinyi mlichukua hatua gani, ama nyinyi mlifanyaje kupass message ya watu wengine kwamba wewe ukipatikana namna hii career yako imeisha?
Hatua gani? Imeisha.
Ndio naweza nitakurudisha hapo na hapo hivyo napatia mdosi wangu Kongole Ken Ochieng. Baada ya kukuwa suspected hizo vitu, yeye ndiye alikuwa mtu ya kwanza kuliaise na federation. Na federation ika invite nini? FIFA to the investigation. We paid the ultimate price. Tuko Div 1, courtesy of that. Si sporting merit na fine ya 6 million na FIFA.
So si kwamba ati mmeleta msamewe, mmeleta mmepatikana, mpo nyinyi pia mnaadhibiwa.
Sisi tuliadhibiwa tukapelekwa NSL, kumbe barua ilikuwa imesema tufai kukua NSL, inafaa tukue Div 1. Hiyo kucheza game mbili tatu za NSL, fine tena ya 6 million. So saizi hatuwezi sajili, eh? But sisi ndo tuli whistle blow na tuka inform. Currently najaribu pia kadri na uwezo yangu. Nikiona Bram kidogo hayuko sawa, kuna suspicious character, anafanya hivi na hivi na hivi. Najaribu kuliaise na the authorities na the stakeholders wenye yuko, tunajaribu kutafuta the cohort. So far the progress iko mzuri, but tukijaribu kuangalia, turudi tukiprofessionalize game yetu, tutakuwa tumejisaidia, because ile wakati kabla wa change tact, saizi wamekuwa werevu, wamechange tact, but soon tuna enough.
Naam.
Walikuwa wananivalisha mimi Kiarie Mbugua bib. Mimi si media liaison ama mimi si photographer, sifai kukua katikati kwa uwanja, but naingia kiwanja, nimevaa bib na kuna mtu mwenye anataka kujua huyu Kiarie Mbugua anaingia uwanjani kufanya nini, lakini itafika masaa fulani nitapiga vuvuzela.
Fanya nini?
Vuvu. Hiyo ni masaa alarm
ya kupeana penalty.
Naweza kutoa penalty corner.
ya kupea penalty ama kupiga binja. Hizo ndio utaratibu walikuwa wameingia naye kufanya nini? Ama kuna vile
So kuna namna wenyewe wana communicate.
walikuwa na non-verbal cues zao za communication, ne? Piga binja, unaenda kwa goalkeeper, unafanya nini? So unaona hii kitu to dictate how results zitatokea, eh? Lazima uta involve watu wengi, match official, uta involve players fulani, lakini sana sana wale wachezaji mwenye wanakuwa involved, kama vile tulikuwa tunaongea hapa hivi baadaye hapo nyuma tukisema kuna wale wachezaji exceptional talent. So utakuja wata identify huyu Bram anaweza kosa kuonekana kwa game 90 minutes, but ataonekana akifunga bao. So wanamcaution Bram, hii bao for hii game haifai ufunge bao. Yeah, unasikia, usiharibu iko hivi. Aya, wanakuja pale kwa midfield. Hii mpira ndo ifikie Bram afunge bao, eh? Kuna Boniface Ambani hapa. Boniface Ambani ni midfielder mwenye tajriba ya juu. Eh? Wana compromise. Pale wanakuja sasa wana compromise watu wawili.
Lakini kuna swali unazungumza Kiarie, lakini nasikitisha kwa sababu kuna wale watu ambao wanafuata mchezaji direct, wanajua kwamba tegemeo la hii timu, injini yao ndio kila kitu. Kwa sisi tukitoa pesa pale tutakuwa tunahakikisha hakuna supply huko mbele. Kuna mwingine defense na kadhalika, mtu ametoka nje, lakini kuna wengine ni management. Yaani wewe ambaye unataka timu yako isonge mbele, na pia leo unamwambia striker wako leo achemshe, huwa wewe uko katika ile timu kwa faida gani?
Ndio hiyo faida.
Rashid, unaona hii match fixing?
Kwa sababu wajua mtu akitoka nje kutumia mtu ni kesi tofauti. Lakini kama manager utamtafuta kipa wako nyumbani kwake umwambie leo hivi na kama kesho mechi hivi na hivi na hivi, na unajua kwamba ndio unaiua hiyo timu, alafu kwa ile timu wewe unafaidika na nini?
Unajua it's very easy vile Tosha anasema to compromise. Sana sana unapata wale wachezaji wanakuwa compromise ni goalkeepers na defenders because that is the most critical
Defenders area
Central defender.
area ya game.
ya game.
Keeper ball itapigwa, kuna clips zilikuwa zinaonyeshwa game ya Zoo, keeper ameenda kudive, anashika hewa, goli inaingia, ama nini defender dakika ya 89
Nashika dede.
Tumekata mtu kwa box.
anakuja na kuwekea double clutch kwa uso kwa box,
Penalty.
Na amecheza poa game yote.
penalty. Unaona? But ikikuja sasa kwa management, mostly inakuwaga ni kwa coach. Na coach, unajua coach ndiye anapanga kikosi. Hii wiki boy ametrain vizuri.
Kabisa.
Amepiga game ile ilipita, amepiga hat-trick. Next game home, Boniface Ambani hayupo.
Terrace.
Odds za hiyo game ni timu ya Boniface Ambani kushinda imeenda juu, kushindwa yani imeenda juu. Kwa sababu wanajua Boni yuko. So wamepewa odds kidogo. Lakini sasa hiyo game unapata Boni haanzi, amewekwa nje. So hapo ndio coach anakuja anaingilia.
Most of the time unapata club owners mostly, sidhani kama wanataka mambo ya match fixing because most of them wanajua club zao zitakuwa affected. Vile Tosha amekwambia, Ken Ochieng came out strongly. I think at some point pia the owner of Kakamega Homeboys, when timu yake ilikuwa na hizo allegations, pia ali come out strongly. So I think if we all come out strongly without, na hii inataka government, itaki hiyo unasema ati sijui federation iweke kabailo, ni serikali.
Ni gava.
Manake vile unauliza hawa wachezaji wenye walikuwa 12 players, sio? What is being done with them? Nothing can be done because the law of the land does not criminalize, criminalize, but if wanabaniwa, unaweza pewa hata lifetime ban, but ukipewa lifetime ban uende ucheze Mara Sugar huko kwa timu ya Boni huko,
Anabaniwa tu, ikiisha miaka yake anarudi kiwanjani apige
Wacha Jackie Brown nikukate kidogo.
nani atajua? Hakuna.
Sickening bit, eh? Sickening bit nikifanya ya uchunguzi yangu. One of the suspected punter au match fixers akona suspension, eh? Alikuwa game Thika, ilikuwa ni yeye tayari yes amebaniwa na federation, eh?
Sasa anacheza vipi wakati?
Lakini anasuspectiwa yeye si mchezaji, amebaniwa na federation, lakini ukibaniwa from any football related activity haifai hata uingie hata stadium ama nini.
Naam.
But cha kushangaza sana ni huyu mtu alikuja stadium, picha ziko, akiongea mpaka na wachezaji wa both teams CMS, hiyo ilikuwa hii timu ya Ukambani na Vihiga United. So ni ile cha mtu ana shove to your face, anauliza haya, mmeni suspend mtadu.
Seme kitu, tutakuja tusikize mengi zaidi, na pia vile tutaka tusikize maoni, kila mtu atuambie angependa waziri labda pengine Ababu Namwamba afanye kitu gani kuhakikisha kwamba kupitia serikali ya madarakani kunaletwa sheria ambayo itakuwa inazuia visa kama hivi kuendelea kushuhudiwa katika sio tu soka. Leo itakuwa soka, kesho itakuwa michezo mingine, ama pia riadha, watu wanakula muku sana upande wa pili. Tuelekee Nandi tukapate wanasoka Nandi wanachangia mada ambayo Narok, kumradhi, wanachangia mada ambayo tuko nayo studio.
Ningependekeza kila gavana kwa kila kaunti aweke michezo, ahakikishe kwamba spoti kuna tournaments za spoti in every county. Serikali kuu ikishirikiana na counties waweze kutrain walimu especially wa CBC wapate kujua ni nini wanastahili kufanya kwa ajili ya kutrain watoto especially upande wa soka. We need more stadiums, hata kama ni za 10,000 seater in every county. Tukisema every county is able to put a budget ya kujenga stadiums ambazo tuseme zinaweza beba watu 10, watu 10,000, itasaidia vijana wengi hata kutoka katika ulevi na kadhalika.
Soka ni mchezo mzuri na inaweza peleka Wakenya mbali sana, lakini sasa shida kama juzi tumeona kwa habari, wasichana wa pale Webuye wanajua kucheza soka sana, lakini sasa hawa wa makocha wao wana take advantages. Ukiingia kucheza ball lazima alale na wewe, na after kulala na wewe akikupea mimba ni hivyo hivyo, si mzuri. Hawa watu wanafaa kuchukuliwa hatua.
Wakijua mpira, hata sisi tutaonekana tukiwa tunacheza mpira ya barani Afrika ama ya World Cup. Yes, zikianza kukubaliwa kama ni watoto wafunze mpira kabisa, hii wadogo wajue, pia wajue kulipa, kwa sababu kulipa, unajua kawaida hata hakuna kazi unaweza fanya bure. Na uniform hata wakubwa wetu watuone, kwa sababu wakubwa wetu hata pia wakiona mpira zikichezwa watafutiwe watu wetu uniform.
Asante sana. Tunaendelea kuangazia suala la mustakabali wa soka nchini na niko katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kapsabet ili kuweza kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa zamani Wycliffe Anyangu pamoja na John Bokelo. Wao walikuwa wanachezea taifa hili, John Bokelo akichezea vilabu mbalimbali, vilevile Wycliffe Anyangu akichezea timu ya taifa la Harambee Stars na vilevile FC Leopards pamoja na Bandari akicheza kama beki wa kulia.
Vile vitu vinatakana kufanyiwa ni sponsorship, pia malipo ya wachezaji katika vilabu ambavyo katika ligi hii, ndio wasiwe na mambo mengi ama wasiwe na tamaa ya kuingia kwa biashara zingine ambazo hawaziwezani nazo. Wakiweza kupata at least malipo mazuri, nafikiri timu za kwetu zitakuwa vizuri. Alafu sponsorship mashinani, mashinani kwanza kuna wachezaji wazuri wazuri sana. Nimekuja huku mashinani huko nimeona wachezaji wengi wakipata misaada na sponsorship na vifaa, nafikiri tutaendelea.
Kumekuwa na swala la match fixing baina ya vilabu mbalimbali humu nchini. Nini nafikiri kwamba inachangia match fixing?
Na nafikiri match fixing kwa upande wangu, hiyo maneno imeanza juzi juzi tu, nafikiri ni kwa sababu ya malipo, nafikiri kwa upande wangu, manake wakati tangu hizi sponsorship za kusponsor ma club, Super Sports nini vitu kama zilipoisha, nafikiri wachezaji wakawa na morali ya mchezo mpira, lakini malipo ikawa ni vigumu sana. So nafikiri hiyo malipo ya kulipa wachezaji nafikiri ndio inachangia, lakini pia si vizuri kwa wachezaji. Wachezaji wafanye bidii kuwa na discipline. Nafikiri discipline inaweza kupeleka wachezaji pia hali ya juu, maanake hiyo ni mojawapo ya indiscipline sana.
Niko nikichezea Nakuru Wanderers, zamani ilikuwa naitwa Abengo, timu ya Nakuru. Nikakuja Mwangaza Eldoret, nikacheza, nikaenda kule Thika wa factory ya nguo Tetex Mills Thika, nikacheza hapo. Ningependa hii klabu yetu ya Kapsabet All Stars wawe na discipline, wacheze mpira mzuri, sponsor watapatikana. Ukicheza mpira mbaya hakuna sponsor utapata. Lakini timu yetu tunacheza regional, ni timu ya pekee katika Kapsabet ambayo inacheza regional league peke yake. Eldoret ziko karibu timu 17, lakini sisi Kapsabet ni timu moja tu, Kapsabet All Stars.
Kama ulivyosikia ni kwamba nimekuwa nikizungumza na John Bokelo na vilevile Wycliffe Anyangu. Wao walikuwa wachezaji wa zamani ya timu ya Bandari la taifa na timu ya taifa la Kenya Harambee Stars. Wao wamesema kwamba iwapo taifa la Kenya linapaswa kuimarisha viwango vya soka humo nchini, basi inapaswa waangazie talanta hasa katika mashinani. Vilevile amesema kwamba suala la ukosefu wa nidhamu imechangia wachezaji wengi kujihusisha katika match fixing, na hivyo basi wanataka serikali kuangazia kwamba ama kuangalia kwamba wachezaji wanalipwa vyema. Kutoka hapa mji wa Kapsabet sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.